Jambo jingine, prepare for your Golgotha. Jiandae kwa ajili ya vipindi vile vigumu. Mtu mmoja aliwahi kusema, always prepare for the best. Always expect the best, but prepare for the worst just in case they happen. Daima tarajia mazuri ya kupate. Daima tegemea mema ya kujie. Daima tegemea mafanikio makubwa ya kujie. Daima tegemea uzima mkubwa ukupate. Lakini jiandae katika vipindi vile vigumu. Prepare for your Golgotha. Golgotha inaweza kuwa kuondokewa na watu wa karibu sana. Golgotha inaweza kuwa kupoteza kazi, kufeli somo moja, kupoteza biashara, kujaribu sehemu fulani umeshindwa. It can be your Golgotha. Ni katika Golgotha tunakufa kidogo, halafu tunafufuka tena. That's not the end of the story. You will die a little bit and you will resurrect again. Prepare for the tough seasons in your life. Ni katika vipindi vigumu tunakuwa tunajengwa ile misuli. Ni katika vipindi vigumu tunakuwa tunajengeka kutokea ndani. Kwa hiyo usizoee tu kwamba mambo yatakuwa hivi. Ndio maana hekima inataka wakati huu wa amani unajiandaa. Watu wanajiandaa. Vipindi vya amani ndio watu wanafanya training za vita. Prepare for your Golgotha. Sometimes people will nail you on the cross. Watakugongelea misumari, watakuadhiri mbele za watu, utavuliwa nguo, utasemwa, watakuacha, watu wataondoka kufuata biashara zao, watakusaliti marafiki zako wa kawaida, marafiki zako wa karibu watakusaliti, watakuuza kwa vipande 30 vya fedha. Lakini prepare for your Golgotha just in case it happens. Haupotezi tumaini, hauachi kuendelea mbele.